Yes, mambo vipi? Habari ya sasa? Tuko hapa kata ya Msambweni jijini Tanga, Tanzania, tukiendelea kutekeleza mradi wa Shiriki Tujenge Tanga Yetu, na sasa tumeweza kuwafikia wazazi 540 kwa kata zote 27 za jiji la Tanga, lakini leo tumeanza na kata tatu asubuhi hii, na hii ni kuendelea kuwajengea wazazi nao uwezo ili kuweza kuishi na vijana ambao tayari wameshapokea mafunzo yetu kwenye kata zetu zote 27, lakini pia tulishamaliza mafunzo ya viongozi wa serikali ili hawa wote watatu, wazazi, viongozi wa serikali, lakini pamoja na vijana, wakae sehemu moja kwa ajili ya kujenga jamii iliyo bora yenye mshikamano kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asante sana. Mafunzo ya wazazi yataendelea tena kesho mpaka tarehe 31 sambamba na mafunzo ya vijana viongozi wa jiji la Tanga. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Ntavyo, ni mtendaji wa kata ya Ngamiani Kusini.
Asante. Tunafahamu kwamba leo hapa palikuwa na mafunzo ya siku moja ya wazazi na miongoni mwa kata ambazo wamepatiwa mafunzo haya ni Ngamiani Kusini. Tungependa kufahamu sasa, kwa nafasi yako kama mtendaji, ni kitu gani ambacho wazazi wamefundishwa, lakini pia unadhani ni kwa nini?
Wazazi wamefundishwa mambo mengi, wamefundishwa kuhusu vijana, jinsi gani wanaweza kuwafundisha vijana waje kuwa viongozi bora katika jamii na pia katika mambo ya usawa wa jinsia.
Tulisikia hapa kuna kitu kinaitwa mawasiliano baina ya wazazi na vijana. Je, kwenye kata ya Ngamiani Kusini unadhani kuna mahusiano mazuri kati ya wazazi na wale vijana ambao wewe tunaamini wako chini yako?
Mahusiano sio mazuri sana, lakini kutokana na hii semina natumai hao watakuwa mabalozi wazuri ili kuweza kufanikisha mahusiano yawe mazuri zaidi baina ya wazazi na vijana.
Asante. Je, ushiriki wa vijana katika shughuli za kimaendeleo kwenye kata ya Ngamiani Kusini upoje?
Ushiriki ni wa kawaida, japokuwa tunajitahidi kuwahamasisha, kuwapa elimu. Kwa hiyo tunatumaini kwamba ushiriki utaongezeka zaidi.
Ningependa kufahamu sasa, umeniambia wewe ni mtendaji wa kata. Je, pale ofisi ya kata vijana wanakuja, na kama wanakuja huwaga wanakuja kuulizia sana kuhusu nini? Ukiwa unamaanisha sasa ushirikiano kati ya viongozi na wale vijana wetu pale kwenye kata yetu ya Ngamiani Kusini ukoje?
Kusema ukweli vijana wanakuja, lakini mwitikio bado sio mzuri, japokuwa kadiri siku zinavyozidi kwenda, semina kama hizi zinavyozidi kufanyika, wanakuwa wanapata elimu zaidi ya kuweza kuja kufuatilia mambo masuala ya uongozi na masuala ya vijana na fursa ambazo zinahusiana na vijana.
Haya, tunafahamu kwamba semina hii inafanyika chini ya Restless Development, lakini kupitia mradi wa Shiriki Tujenge Tanga Yetu ambao unatekelezwa kwenye kata zote 27 ndani ya Tanga Jiji. Napenda kufahamu kitu kimoja kutoka pale Ngamiani Kusini. Je, vijana wako pale wanashiriki kwenye miradi? Lakini kama hawashiriki, unadhani ni kwa nini na kifanyike nini?
Vijana wanashiriki, lakini sio kwa sana. Cha msingi kinachotakiwa kufanyika ni semina kama hizi ziweze kufanyika, lakini pia katika hizi semina muangalie, kwa sababu vijana wengi sasa hivi bila motisha wanakuwa mwitikio ni mdogo. Kwa hiyo mnapofungua semina kama hizi, hakikisheni na vijana mnawazingatia, hata kama sio masuala ya fedha, lakini at least kwa kuna huduma kama za maji au chakula kidogo, mwitikio utakuwa ni mkubwa.
Basi nikushukuru sana, lakini neno sisi kama vijana wa halmashauri ya jiji la Tanga.
Mimi kwa kuambia vijana, vijana hawatakiwi kulala, sababu vijana ndio nguvu ya taifa. Vijana wachangamkie fursa. Fursa sasa hivi ni nyingi, na ukiangalia Mheshimiwa Rais, kuna wizara ya vijana. Maanake wizara ya vijana imeundwa rasmi kwa ajili ya kushirikiana na vijana na viongozi ili kuhakikisha kwamba vijana hawabaki nyuma katika fursa zozote ambazo zinakuwepo zinaingia katika kwa